Umetuaibisha, mbona umetuaibisha ukoo mzima? Umetufanyia mangapi?
Nakuuliza.
Umetufanyia
Umekuja hapa mangapi nilofanya? Na kwa nini?
Umefanya mengi, umetuaibisha, umetembea na vijana vidogo.
Haya,
Mtandaoni kote mambo yamezidi dada, leo hii msamehe mdada.
Tena nakwambiaje, usinifatefate. Nakwambiaje? Hebu niachieni.
Dada, Kwa niaba ya mtoto wa watu ameomba msamaha, msamehe mtoto wa watu dada, msamehe.
Nakwambia hivi. Nakwambia hivi.
Mangapi umefanya wewe? Mbona umetuaibisha mitandaoni, unatembea na vijana wadogo wadogo. Dada,
Nakwambiaje wewe mshenzi wewe? Wewe. Haya hayakuhusu.
Yananihusu kwa sababu ni mwanangu pia.
Hayakuhusu, huyu ni mtoto wangu. Takumalizia hii ndoa ya kichwa mimi.
Tunakuomba.
Utaniumiza bure.
Dada hataki kukubali suluhu.
Mambo yangu hayakuhusu. Ni mwanangu mimi.
Na mimi mtoto wangu ni mama yake mdogo.
Sawa. Unajua uchungu wake?
Jamani, hebu msigombane, tuzungumze hayo mengine, si ya kutembea na vitoto hayo, sisi hatuhusu, yalete hapa jamani.
Unajua uchungu wake? Alafu kwanza mambo yangu mimi, mambo yangu mimi yanakuhusu nini?
Au sisi hatuyajui, tuzungumze yaliyokuwepo hapa.
Kuja kunianika hapa kwenye vyombo vya habari.
Tuzungumze.
Ndio kilichokufanya unibembeleze tuje hapa.
Ndiyo, nimekuja ili tuombe msuluhu dada, suluhu.
Naomba nimalizane naye.
Bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Kwa yani mimi najua lazima uumie mama, lazima.
Mama, naomba nisamehe mama. Naomba nisamehe mama, sirudi tena. Naomba nimwone mwanangu.
Una muda gani kwanza? Una muda gani? We kijana wewe.
Mama, nimwone
Nakuuliza hivi, una muda gani? Una muda gani umemwacha mtoto hapa? Leo ndo una naye. Haya, amka.
Mama, mama, mama.
Sikiliza. Samahani, sikiliza bwana. Nakuomba bwana.
Hebu niacheni nisimame.
Mama.
Niacheni. Hawana nchafua roho hawa.
Tu mama, hata rudia tena mama.
Hebu nisikilize.
Mama msamehe tu mama, hata rudia tena.
Mimi nasema hivi.
Msamehe tu.
Wewe na mwenzio muondoke. Wewe na mwenzio muondoke.
Dakika moja tu mama.
Hakuna cha dakika wala sekunde. Muondoke.
Mama msamehe tu.
Kijana, nikuitie mwizi? Nikuitie mwizi? Mwizi! Pumbavu. Haya, na wewe ondoka.
Tusikie huko, tunakuomba. Tusikie huko.
Mimi nimewaelewa. Naombeni mnisikilize. Nimeshawaelewa. Nendeni, mimi nitawaita mwenyewe, nitawaambia nimekubali au sijakubali. Na kingine waende wakapime.
Mama, swala la kupima
Karatasi zije hapa niwe na uhakika nazo.
Sawa, hiyo sio shida. Hata sasa hivi mama tunaweza tukafanya hivyo.
Na kingine.
Lakini mama, mama samani kwanza.
Kutokana na ameshamtolea kiungo chake, kingine nachotaka sio ombi, alete mahari hapa na gharama zangu za kumsomesha huyu mtoto, alete mahari na nyinyi ndio mje hapa, afunge ndoa.
Hilo tunaisimamia mama yangu, hilo halina shida.
Akafe na msalaba wake.
Na hilo pia ndio kubwa ambalo lilikuwa limetuleta hapa.
Na hilo sisi ndio limetuleta mama yangu.
Sawa.
Tulikuwa tunaomba tuongee tu ili utusikilize vizuri. Na sisi ungetupa muda wa kutusikiliza.
Aya, sawa.
Hilo ndo jambo lilikuwa limetuleta hapa.
Sawa, sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Zompa. Mjaribu kuongea naye basi.
Sisi mama, mwanao alikuja pale.
Tuelewe.
Unaona? Sisi tu kwa sababu kutokana na mimi nina kipindi changu mtandaoni, huwa nadili na watu wengi ambao nakutana na matatizo mbalimbali. So yeye tu, wako wengi. Umeona? Sasa alivyokuja kwangu alikuja na hali mbaya sana. Alikuwa analia na nini, mpaka mimi nikafikia hatua nimtafute sasa mwanaume wake aje. Mimi mpaka nikataka kumpiga jamaa yule pale. Kwa sababu mimi mwenyewe hiki kitu kiliniuma mamangu. Yaani kiliniuma, tulimpiga hadi makofi. Tulimpiga mpaka makofi. Hiki kitu kilituuma. Na watu wengi pia mama wameumia kutokana na hili swala. Mimi jamani nimempa masharti, nikamwambia cha kwanza atake asitake lazima amuoe huyu mwanamke. Kwa swala kumuoa mama na kwa sababu kupambania sijui mahali na nini, kuna watu bahati nzuri wako tayari kujitolea hata kutoa mahali. Umeona, ili jambo la ndoa lipite. Sisi mama tutapambana, tunahakikisha mwanao anaolewa na huyu kijana. Harusi inafungwa.
Lakini tunachokiomba sisi mamangu, kuhusu anaendelea vizuri mamangu, usipate uoga, usiogope ukasema kwamba sijui mwanangu ana matatizo.
Na kuhusu hilo figo linalohusu
No, anaendelea vizuri, ni masuala yaliyotokea tu, alikuwa tu ampi huduma vizuri nyumbani. Ndio swala ambalo sisi sasa hivi tunalisimamia na tunataka afanye nini, amuoe. Umeona? Kwa swala la ndoa lipo mamangu, na ndoa itapita. Ila tulichokuja huku kwa sababu aliniambia mimi mama yangu alinikataza nisitoe figo. Umeona? Mama alinikataza nisitoe figo, lakini nikaforce nikaondoka nyumbani. Umeona? Sasa sisi tunachokiomba mama ni suluhu, kwamba uwe radhi na binti yako yule tayari kashakosea. Mama usilie, usilie mama. Usilie. Yaani ili hata sisi mama yangu limetugusa sana.
sawa, nendeni, nendeni.
Basi mama yangu mimi nakuomba ufike pale ofisini kwangu, tulizungumze vizuri hili jambo mama yangu. Nakuomba sana. Nakuomba mengine yote mama niachie mimi. Sawa? Yataisha. Mengine yote yataisha mama. Kwa mimi ninachokiomba hapa, nitapita hapo, tutapita sijui mazingira ya hospitali unasema wewe, alafu nitakuita mamangu uje ofisini kwangu pale tuzungumze ile jambo tuweke sawa mamangu. Sawa?
Sawa.
Sasa mama usilie mamangu. Ni changamoto hizi, ni changamoto tumeumbiwa binadamu. Changamoto bila changamoto mamangu hamna maisha. Huyu ni binti yako, huyu anashawishiwa bado mdogo mama, huyu bado mdogo sana. Mimi mwenyewe amekuja basi kuna roho imeniuma mamangu. Anahitaji msaada, anahitaji kuangaliwa huyu.
Angekuwa hajasoma ningesema ni nani mpumbavu, lakini alishafuta ujinga. Kama alifuta ujinga, kwani alishindwa kutumia elimu yake? Kwani hakujiwazia yeye ana mtoto, ana mimi mzazi wake, ana familia inayomzunguka?
Acha kujiuliza wapi utapata gari kali. Nano Motors, ndoto ya kila mmoja. Bana, Nano Motors anapatikana pande za Mlimani City. Mcheki my brother, mwambie na mimi bro natamani nimiliki gari. Atakupatia gari yoyote unayoitaka wewe na bei zake ni za kawaida sana. Lakini pia inawezekana hauna cash. Bana, Nano Motors anakukaribisha pia. Unaweza ukalipia kidogo kidogo na kubwa kuliko ukifika nusu ya bei unakuja kukabidhiwa gari lako. Alafu unamalizia kidogo kidogo. Bana, wazee wa mwaka wa mbele mnafeli wapi? Nano Motors, ndoto ya kila mmoja. Unafeli wapi wewe? My brother.
Kaenda kutoa hiyo figo. Kwa nini nilimkataza?
Mama, huyu ni mtoto wa kike, huyu anashawishiwa mamangu. Kama nilivyosema hapo awali, huyu anashawishiwa. Kikubwa tayari tatizo lishatokea mamangu. Naomba tulipokee. Changamoto ni sehemu ya maisha. Na Mungu, huu ni mtihani Mungu ametupa. Umeona? Huu ni mtihani. Sasa huyu binti yako ndio kumtupa, tayari kashateleza.
Sawa, nenda.
Mama msamehe tu mama,
Nimesema nafikiria, nimesema nafikiria.
Basi
Ondoka. Aya,
haina shida mama, haina shida.
aondoke,
Mama.
Basi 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 mama.
nenda. Nimeshasema nafikiria.
Basi basi tumekuelewa.
Sawa mwanangu, acha tu aende,
Lakini ilikuwa hamna nia ya kumfukuza hivyo.
Mama.
nifikirie kwanza.
Mama. Basi mimi msaada mkubwa ambao tunaomba kwako mama ni sahihi. Mimi niko upande wako mama. Mimi niko upande wako. Yule ni mtoto amekosea, tena amefanya kitendo cha kipumbavu na cha kijinga. Hamna ambaye atatetea kile ambacho amekifanya. Tulia, tulia. Hamna ambaye atatetea kitu kama kile. Kimewagusa watu wengi mamangu. Mwanao amefanya tukio gumu gumu mpaka sisi wenyewe tunashangaa. Ni ujasiri wa design gani ambao alikuwa nao mpaka akaenda kulala chane tumbo kwa ajili ya mwanaume. Tukagundua yule ni mtoto wa kike anashawishika. Anashawishika mamangu, na akili yake bado ilikuwa ndogo. Sasa tukisema hivi tena tumwache kumtelekeza kwamba ati hivi, mwisho wa siku itampelekea yule afanye maamuzi magumu.
Mi nahisi hata wazazi wa huyu kijana mwanangu, nahisi hawa wazazi wa huyu kijana wanachangia,
Wanamjua wazazi wa huyu kijana, wanamjua huyu. Kwa sababu mimi nimeongea mpaka na mama yake mdogo alinipigia simu, anasema huyu sisi kijana wetu, umeona?
wanachangia.
Na wanamjua yule dada na wanajua kama anaishi naye, na hata hospitali kipindi jamaa anajua ndugu zake walikuwepo. Mimi mwenyewe nimeshangaa hapa kwa nini anasema eti nyumbani hajamtambulisha. Lakini wanamfahamu. Umeona?
Sasa kama ana ndugu, kwa nini ndugu hawakujitolea wakati ni uhai wa mtoto wao?
Ndo hapa na yeye kwa maelezo yake anasema ndugu zake tu walimkimbia. Lakini kwa maelezo ambayo amenipa mama yake mdogo anasema yule jamaa alikuwa na kiburi, alikuwa na dharau. Umeona? Kuna kipindi alikuwa na maisha mazuri, alikuwa na vihela hela. Kwa alikuwa na dharau, alikuwa asaidii ndugu zake, sijui ndio amekuja kupata huo mtihani, ndio maana walimtenga.
Umeona? Walivyomtenga ndo binti yako amejitoa na kumsaidia. Umeona? Kwa mamangu mimi nitahakikisha ndoa inapita. Nitahakikisha hili jambo linaisha na ndoa itapita mamangu. Sisi tunachokiomba tu kuwa radhi na binti yako. Yapokeeni, kaa na baba yake sijui na jomba zake na nani, lipokeeni hili tatizo tayari limeshakuwa kubwa. Mumpokee binti yenu, atakuja kwenda kufanya maamuzi magumu yule. Atakuja kufanya maamuzi magumu mamangu. Kwa sisi tunakuomba pole, pole sana mamangu. Mimi najua tukio limekugusa, limekuuma sana, lakini tunakuomba fanya subira katika hili. Fanya subira.
Sawa, mimi nasemaje? Nyie nendeni. Nitawatafuta.
Sasa haina shida.
Nitawatafuta, tutakuja tujue tunafanyaje.
Ah, basi sawa mama.
Haya, kwaherini.
Ah, basi sawa, sisi tunaomba tuwaache, lakini usilie mama, usilie.
Na pia samahani kwa usumbufu.
Usilie bwana, usilie.
Sawa.
Kuwa na amani tu mama, kuwa na amani hivyo yani. Kuwa na amani, yani matatizo na yataisha.
Zompa. Ngoja niwawahi kwanza hapo.
Eh, basi wacheke. Basi mama, mimi nafikiri tutaonana tena kwa wakati mwingine.
Sawa.
Ila mimi nikupe pole katika hili, lakini pia nikutoe hofu kwamba hii ni changamoto na usijali yataisha. Sasa mimi nikuache mama.
Mwanangu.
Haya mama. Basi sawa mamangu, usilie wala usihuzunike sana, ni sehemu ya maisha tu. Changamoto zinatokea, si binadamu hivyo. Basi sawa.
Haya, kwa Haya, karibu.
Haya, haya. Haya.
Siwezi tena kurudi tena. Kule sirudi, sirudi. Ananitia mwizi. Mwizi ndugu yangu, tunaenda kubusa. Na mimi nilikwambia ndugu yangu. Au huyu mama mimi hanitaki.
Sikilize, zile.
Ana chuki na mimi yule mama.
Sikilize, zile mwanangu ni hasira. Alafu yule kama mzazi.
Hamna hasira za hivyo.
Bado iko karibu yule. Sasa mpige pige kelele mwisho wa siku anakuja kutoka.
Alafu kaka kingine nyinyi ndio mmenithibitishia kwamba nyinyi mtakuwa mnasimama jino kwa jino. Na itiwa mwizi pale mnaangalia tu. Watu wangetoka pale wangenipiga.
Watu gani watoke bwana?
Mimi na ndoto ndugu zangu. Siwezi.
Tuko nyumbani kwake na kuna fence ya watu
nyumbani kwao. Naomba tu muongee na mama yake, mimi kama ndio hivyo.
Sasa nisikizeni.
Mama yako mwenyewe hanitaki. Nimeshakuleta, nimekubali hadi kuja hadi huku.
Tulia basi ndugu yangu. Mimi nahisi Kwa mimi napenda nikuelekeze unielewe.
Tuliza mapepe. Tulizeni mapepe. Sawa.
Sasa nitakuelewa lipi hapa? Kwenye hili nitakuelewa nini hapa?
Tusingekuwa upande wako sisi tungekuja hapa.
Sasa ndio hivyo mamake hataki, msilazimishe hivi vitu.
Lakini kaelewa sasa.
Kaelewa vipi?
Ilikuwa sio swala la haraka. Yaani kwa hilo swala ambalo limetokea ilikuwa sio swala la haraka kukubalia haraka.
Yaani hata kama nimekosa kiasi gani lakini sio kuwafikia tu kunitia mwizi. Mimi sijawahi kuitiwa mwizi hata siku moja ndugu yangu kwenye maisha yangu. Hata siku moja sijawahi kuitiwa mwizi. Yule mama sijui ana chuki na mimi. Yaani hata sielewi nimemkosea kitu gani rafiki yangu.
Umemkosea kitu gani mzee?
Kwa hujui
Umemkosea, umemkosea mzee. Yaani umemkosea sana.
Unaishi na mtoto wake miaka hiyo 4. Si ndio?
Nashukuru Mungu hata wewe kaka yake unasema
unamuogopa. Unaishi naye miaka 4 hata kwenu hawamjui kwamba na huyu kwenu ana ugomvi nao.
Aya, sawa sawa.
Huyu kwao anamjua.
Sawa, nyinyi mmeongea naye ndio nimewacha naye. Anataka nini? Kipi ambacho anakihitaji?
Nisikilize sasa mwanangu. Swala zima liko hivi. Tushafika kwa bi mkubwa, usuli wake bi mkubwa kumuona katika hali ile pale, mimi nitegemea lazima nilijua tutamkuta amepanic kutokana na situation kama ile, hawezi akakubali kirahisi rahisi. Kwa hiyo alichokiomba anasema tumpe muda. Tumpe muda, ametuelewa, lakini tumpe muda, lazima akae na ndugu zake wengine, ndugu zake wa binti, asimpokee yeye mtoto kiholela holela eti tumemleta sisi akampokea akamweka ndani.
Yaani kwamba tutarudi tena siku nyingine.
Nisikilize, hata ikihitajika kurudi tutarudi.
Ah, mimi hiyo siwezi ndugu yangu. Kurudi tena katika nyumba sirudi.
Hili jambo ni la kwako baba.
Kaka mimi kaka, hivi unavyofikiri hapa ni Mungu.
Nisikilize, nisikilize, hata kama tusiporudi, ila alichokisema yeye ni kwamba atakaa na ndugu zake wengine ili wajue wanafanya.
Nataka kwenda kwa mama.
Sasa dadangu, huwezi ukaforce eti kusema leo uende kwa mama, sawa? Ukiforce kwenda kwa mama unaharibu. Sawa?
Sio kwa mama tu, mimi usizani yani hata sielewi rafiki yangu. Sababu mimi naweza nikaondoka naye huyu ikaja kuwa matatizo.
Uzani nini?
Yule mama mimi namjua yule.
Mwanangu, wewe usitaki kuturudisha Nisikilize.
Kashaongea maneno kibao pale.
Bwana nyamaza.
Usitaki kuturudisha tupotoka. Usitaki kuturudisha kule.
Namwambia na ananijua.
Ana usitaki kuturudisha tupotoka.
Sasa sisi tumepoa
Kwao hapa bakie tu hapa kwao, mimi mwanangu mimi nikaangalia maisha yangu.
Mwanangu, hebu nisikilize. Wewe mtu mzima, hapo usiturudishe tupotoka, tunachoshana sasa hapa manake. Swala limeishia pale, ni kwamba ngoja mama azungumze na ndugu zake, atatuita tena.
Na kaongezea swala la mwisho. Anataka mahali iletwe hapa.
Eh, sasa kama hakutaki angezungumza swala mahali. Kazungumza anataka mahali na
Akajiingiza mwenyewe kwenye 18.
Sasa angekuwa hakutaki angesema mahali.
Si ngoja tuforce ipatikane mahali. Sawa? Tuforce ipatikane.
Alafu mwanangu unalalamika, mwanangu hela una hizi nywele mwanangu umetengeneza na nini mwanangu? Eh? Mazingira mengine magumu, hizi nywele mwanangu hamna hapa umetumia 30,000.
Mzee una mke sasa hivi hapa, mzingatie babu, tunaenda kukuozesha. Sasa ukianza kujizingatia wewe unaweza kutengeneza nywele mzee, utafeli. Unansoma? Utafeli. Bi mkubwa akashasema anataka mahari. Kwa hiyo lazima sisi tunachangamkia nini?
Mahari na
Sisi tunachangamkia mahari.
Hiyo hela gharama mahari sijui nitatoa wapi.
Tulia, tulikwambia tupo tunakusupport.
Sisi nishaachana naye siku mbili hizi zote mimi nimeshinda nyumbani, muulizeni.
Hivi mwanangu, mbona unaamini sana katika huyo mwanamke kwamba
Ah, mimi nimeachana naye, mimi nimeachana naye ndugu yangu, lakini mnavyoniambia masuala ya
Kwa hiyo mwanangu, uamini kama wewe unaweza ukapambana mwenyewe ukapata hela mpaka huyo mwanamke awepo, au si?
Kaka, shughuli unachukulia masiala nini ndugu?
Shughuli gani wewe Muislamu babu? Shughuli zetu sisi tunapiga goti kwenye mkeka babu, shughuli ya nini?
Sasa mimi ndoa yangu ya kwanza kweli, ndoa yangu ya kwanza ni kwenye mkeka.
Ala, ile swala la ndoa, ile swala la ndoa nishakwambia tuachie sisi. Mimi wewe kazi yako siku hiyo unansoma ni kuja kupiga tu goti. Unansoma wewe kazi yako ni kuja kupiga tu goti, ila huyu lazima Kanzu mimi nakupa yangu.
Sawa. Sijui unanielewa. Yaani kila kitu kipo.
Kanzu zipo hadi za mtumba mzee.
Unaelewa?
Unansoma. Kwa swala lazima huyu lazima umuoe. Unansoma.
Mwanangu, mimi naona
Sasa hivi nisikilize sasa. Sasa hivi sisi tunaenda kufaitia jambo la mahali. Mungu akijalia. Na jambo lingine shansoma, nataka tumtafute tena yule mama. Mimi nitamtafuta mwenyewe ili aseme katika hizo gharama zake anataka shilingi ngapi na mahali shilingi ngapi ili jambo liishe.
Mimi najua yote sawa.
Wewe tuliza mapepe.
Yaani kutoa figo huyu, yani mimi kwangu imekuwa kama vile, yani imekuwa kama tuhuma. Yaani kila kitu yani mwanangu imekuwa kama tuhuma mwanangu. Ah, mtu ametoa tu kwa mapenzi yake. Yaani lakini jamani vitu vingine hivi mnakuwa mnaangalia.
Imekuwa tuhuma kwa sababu wewe umezingua, kwa sababu wewe umezingua mzee.
Sasa ungekuwa umetulia angefika huko.
Kwa sababu wote tusingefika, tusingekuwa tunazungumza. Kwa sababu unaona mama kwanza anaogopa.
Taratibu nyingine figo yake mimi ningemrudishia bwana.
Unaanza kuleta dharau sasa.
Sio dharau, yaani vitu vingine sasa mama yake ananitia mimi mwizi.
Sasa wewe unaenda wapi? Wewe rudi.
Mwanangu ananitia mwizi kweli ndugu zangu.
Wewe mrudishe mwanae, sio kaondoka.
Ananitia mwizi mbele yenu nyinyi.
Mwanangu, hem nisikilize, tusipige makelele sana. Sawa, alafu bado tuko nyumba ya watu. Swala lazima liko hivi, sawa. Yule bibi mkubwa haja kukataa. Ila anachohofia zaidi anahisi kama ugonjwa alikopo nayo yule mtoto ni mkubwa sana. Maana pale mimi kaniuliza vipi sana mnasema anaumwa, yaani bibi mkubwa bado ana hofu. Mimi nimemtoa hofu, nimemwambia bwana mwanao anaendelea tu vizuri. Nsoma, anaendelea tu vizuri. Nsoma. Kwa hiyo yeye anataka vithibitisho vya hospitali vya afya ya mwanae inavyoendelea. Mimi pia nimemuelewa. Kasema eti ni vipimo, amaanishi kwamba eti si vipimo vya ukimwi sijui nini nini, anataka vipimo vya hospitali kwamba je, mwanae ametoa figo anaendeleaje? Maana yeye hana uzoefu na jambo hili. Ushanielewa? Kwa mimi nitakachokifanya, yule tutaenda naye tena hospitali, tutaenda kupata nani utaratibu wake mzima wa mwili wake wote, tujue ya nini na nini na nini changamoto imekaje. Afu hayo makaratasi tuje tumuonyeshe yule bi mkubwa ili tumtoe hofu, ndio lije hilo swala lingine. Kwa sasa hivi mzingatie sana ule mtoto. Mtunze mtoto wa watu sasa hivi, kwa sababu jambo tayari la kwako.
Unataka kuniambia kwamba ni tukienda tukikamilisha masuala ya vipimo bi mkubwa anaelewa, si ndio?
Bi mkubwa anaelewa, ndio maana ametaja mpaka mahali.
Ndugu yangu unajua mimi nakuamini tena mara ya pili ujue. Mara ya kwanza nilikwambia mimi nimeitwa mwizi pale, wewe mwenyewe shahidi.
Sasa kuitwa mwizi kitu gani babu? Kitu gani kuitwa mwizi mzee?
Mimi hilo swala la hospitali, mimi hata ukiniambia kesho mimi niko tayari. Mimi sitaki tena ya mambo mwanangu yaendelee mwanangu.
Sasa nisikie. Muda ushaenda sana saa hizi mwanangu, mimi ngoja niondoke ofisini kwangu kule kuna watu mimi wananisubiri. Kuna watu wananisubiri ofisini kwangu, mimi ngoja niondoke, mchukue yule pale mwanamke wako, nenda naye. Tuwasiliane. Mazingira yoyote yasije yakaenda tofauti mwanangu. Kila kitu kiende kama
Mimi kaka, mimi swala la kwenda hospitali hata kesho mimi niko tayari. Ili mradi tu mambo yafike mwisho.
Basi mimi nitakutafuta. Mimi nitakutafuta basi.
Poa ndugu yangu.